Vijana wametahadharishwa kuepuka malumbano ya kisiasa yanayoendelea hivi sasa kwa viongozi wanaotaka kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, kwani wanaweza kuhatarisha amani nchini. Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa ukoo wa Mwalimu Julius Nyerere, Chief Japhet Wanzagi, alipokuwa akiongea na vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika Butiama na ujumbe kwa serikali dhidi ya hali ya kisiasa ilivyo na uvunjifu wa amani nchini. Tupate habari kamili.
Ni vijana 30 wa Chadema wakitembea kwa miguu kutoka jijini Mwanza hadi kijijini Butiama mkoani Mara kufikisha ujumbe maalumu wa amani nchini. Chief Japhet Wanzagi anawataka vijana nchini kutokubali kuyumbishwa na wanasiasa kwa kushinikizwa kufanya fujo wakati wa chaguzi.
Mimi nadhani amani ndio kila kitu. Amani ndicho kitu cha thamani, hata kama ungekuwa unatafuta mali kiasi gani, kama hakuna amani, hiyo mali ungeitumiaje? Lakini hata kama umeshaitafuta tayari, umekwisha kuipata, kama hakuna amani, utaiacha mali yako, utaacha majumba, utaacha mifugo, utaacha magari, utaacha na kila kitu, kwa sababu amani hakuna, utavikimbia hivyo vitu ulivyovitafuta.
Hatua ya vijana hawa kutembea zaidi ya kilomita 245 kwa miguu inalenga kuwakumbusha viongozi kurudi kwenye misingi imara iliyowekwa na muasisi wa taifa Mwalimu Julius Nyerere.
CCM imekwenda kujitia udhaifu ili sijui tukue pamoja, lakini sasa katika udhaifu huu tunaendesha serikali, ndio hayo yanatukuta yote hayo. Sasa mimi ninachosema kweli, kuhusisha dini na siasa kazi ngumu, ni sawasawa mtoto kuchezea wembe.
Vijana wa Chadema wamefika pia kwenye kaburi la baba wa taifa na kufanya maombi maalumu ya kuliombea taifa amani.